Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Miaka kadhaa iliyopita nyuma kwenye hii ardhi aliwahi kuishi mtu mmoja anaitwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahimu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu katika mitume wakubwa, na Mwenyezi Mungu alikuwa anampenda Ibrahimu mpaka ikafika mahala akamfanya ni msiri wake. Yaani Mungu akitaka kuleta gharka duniani ama akitaka kuleta kheri duniani, anamwambia Ibrahimu, leo Tunduru, mfano leo Tunduru kutakuwa na balaa fulani, au leo Tunduru kutakuwa na kheri fulani. Kwa hiyo kuwa makini na jambo hilo. Mpaka ikawa lakabu yake anaitwa Khalilullah, yani msiri wa Mwenyezi Mungu. Khalil katika lugha ya Kiarabu maana ni rafiki. Rafiki anayejua siri zako anaitwa Khalil. Kwa hiyo ukitaka kumwita fulani rafiki yangu, msiri wangu, wewe sema fulani khalili wangu. Ukisema tu Khalil, Mwarabu ameshakuelewa, unamaanisha ni msiri wako. Ukisema swadiki ni rafiki wa kawaida. Ukisema swahiba ni rafiki tu wa kawaida. Kinachoshinda cheo cha Khalili ni habibi. Ukimwita mtu habibi au habibti, maanake huyo mtu ni rafiki aliyemshinda Khalili, aliyemshinda swahiba, aliyemshinda swadiki. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari yake ya Miraj, alipofika mbele ya Mola wake, Mwenyezi Mungu alipomwambia isal ma shi'ta, omba utakacho nitakupa. Mtume akasema nitaomba nini mimi wakati duniani kuna wenzangu umewapa mambo makubwa? Akawataja Musa, umemfanya kalimullah. Nabii Musa alikuwa anazungumza na wewe live. Nabii Musa katika bahati aliyoipata ilikuwa ana uwezo wa kumwita Mungu na Mungu anaitikia na wanaongea. Yaani kama vile leo wewe ukimwita rafiki yako, ukimwita ndugu yako, ukimwita mume wako, ukimwita mke wako akaitikia, basi Musa alikuwa na uwezo wa kumwita Mungu na Mungu akaitikia. Lakini wanawachuoni wanasema sauti ya Mungu ilikuwa ikitoka, Musa mwili wake wote unageuka kuwa masikio. Kwa maana Musa alikuwa anamsikia Mungu kuanzia kucha zake mpaka nywele zake zote zilikuwa ni masikio. Alikuwa hawezi kumsikiliza Mungu kwa masikio ya kawaida. Musa anakwenda anamwambia Mungu, Mungu anamwitikia anamwambia kuna kadha wa kadha wa kadha kadha. Mungu anamwambia nimekusikia. Hata ile siku ambayo kuna mtu alimwambia Musa, mimi nimeoa juzi tu, sasa nataka kujua nitakufa lini. Huyu alikuwa ni mtu mzima, alafu alioa mtoto mdogo. Akaona hii si hasara hii, wenzangu nakuja kunichukulia huyu mwanamke. Kitoto kidogo kabisa alikioa, afu alikuwa mtu mzima sana. Akamwambia Musa, kamuulize Mungu, mimi nakufa lini? Watu wengine wanajitoa muhanga kweli kweli, au ukiambiwa nakufa leo itakuwaje? Nabii Musa alipokwenda akamwambia Mungu, kuna jirani yangu mmoja anataka kujua nakufa lini. Mungu akamwambia, mwambie ana siku 7 tu za kuishi, anakufa baada ya siku ya 8. Musa akawaza akasema, nikimfikishia ujumbe huu jamaa atanielewaje? Ataishije? Atakuwa hana raha. Ikabidi Musa amkwepekwepe yule jamaa asiende kumpa zile taarifa mpaka zile siku zipite, afya mzike yaishe. Musa amemkwepa yule jamaa. Baada ya siku 15 anakutana naye tena mtaani, akaanza kuhesabu siku. Ina maana toka siku niwaambie jamaa anakufa siku 7 hazijafika kweli? Leo siku 15 hii. Akamfata, akamsalimia, bwana salamu alaykum. Bwana akasema, Musa umenikimbia rafiki yangu.
Nimekwambia ukaniulizie kwa Mungu nakufa lini, hujaja kunijibu mpaka leo. Haya, niambie nitakufa lini? Musa akabidi acheke kwanza. Akamwambia, ndugu yangu, majibu niliopewa na ninavyokuona hapa kwanza ninashangaa. Vipi? Anasema yani siku nilokwenda kukuulizia mimi niliambiwa unakufa baada ya siku 7. Lakini leo nakuona siku ya 15. Mimi mwenyewe kwanza nashangaa. Kwa nini bado upo? Jamaa akasema basi kamuulize tena Mungu. Musa akarudi akamwita Mungu, Mungu akaitikia. Yule jamaa, vipi, ulikosea zile hesabu au ilikuwaje? Mungu akamwambia mimi sikosei, kwangu hakuna kukosewa, niko sawa. Mbona yupo mpaka leo? Mungu akamwambia kuna kitu bwana alikifanya nikaghairisha kifo chake. Takbir. Mwenyezi Mungu ana ofa nyingi sana amezitoa pindipo tunapofanya kheri. Kila kheri unavyoifanya inakuongezea advantage ya kuishi. Hakuna kheri kubwa ambayo Mungu huongeza haraka maisha ya mtu kama mambo mawili. Jambo la kwanza kuswali sana, jambo la pili kutoa sadaka sana. Haya mambo mawili ukiyafanya Mungu anakuongezea umri. La tatu, wanachuoni wakasema kuwatii wazazi wako wawili. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko Miraj, anaambiwa na Mungu, omba unachokitaka. Anasema Mungu, niombe nini? Duniani kule Musa umemfanya anazungumza naye live, kitu ambacho mimi hujanipa. Nabii Isa Yesu umemfanya anafufua watu. Nabii Isa alikuwa na uwezo wa kufika kwenye kaburi, anasema fulani toka, nina shida na wewe. Mtu anatoka kwenye kaburi anapiga naye story. Yote umeyafanya hayo. Ibrahimu umemfanya kuwa khalilu, rafiki yako mwenye kujua siri zako. Sasa mimi nitaomba nini leo? Allah akaambia la, unataka kujua nitakupa nini? Nini? Akasema lakad ittakhadtuka habibi, wewe nakufanya ni habibi wangu, wewe ni rafiki yangu kipenzi. Kuna rafiki halafu kuna rafiki kipenzi, si ndio hivyo eh? Yaani kuna mtu anakuwa ni rafiki yako halafu kuna mtu anakuwa rafiki yako kipenzi. Basi anasema Allah akamwambia Mtume, lakad ittakhadtuka habibi, basi wewe utakuwa ni rafiki yangu kipenzi nikupendaye. Mtume akaridhika. Sasa mada yangu ilikuwa namzungumzia Ibrahim, kuna nukta naitaka hapa mbele. Nabii Ibrahim aliishi akiwa na umri wa miaka 99 na mke wake alikuwa na miaka 70 na walikuwa hawajapata mtoto. Ibrahimu kila siku alikuwa anaongea na mke wake kumwomba Mungu awape mtoto. Kila siku analia na Mungu. Wewe mwanamama ambaye una miaka 4 tu kwenye ndoa, tayari ushamaliza waganga wote, ushapigwa chare mwili mzima, kisa unatafuta mtoto. Mwangalie mwenzio huyu, miaka kibao, tena ni mtume wa Mungu, hajapata mtoto, bado anaongea na Mungu, bado anamuomba Mungu, bado anazungumza na Mwenyezi Mungu, hajakata tamaa. Bahati mbaya sisi Waislamu ni mahodari wa kukata tamaa. Tukiumwa kidogo, tumeumbishwa kidogo na Mungu, tumekata tamaa. Angalia Mungu wetu anavyotupenda, Mungu anavyotujali. Anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, nyinyi waja wangu ambao mmenifanyia madhambi mengi, mmepita kwenye matatizo mengi, mmepata shida nyingi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kwa rehema zangu, mimi nipo. Mungu hataki watu wanaochoka. Mungu hataki watu wanaosema nimeomba sana sijapata majibu. Mungu anapenda watu wanaoendelea kumuomba. Kuna wakati Mungu anapenda sauti zenu. Wallahi nakwambia, unaweza ukawa unakuja hapa kwenye dua siku zote na usione chochote kimebadilika. Kumbe Mungu anafurahi vile unavyoimba, vile unavyomuitikia, vile unavyosema, anaipenda sauti yako. Ndio maana kuna mwanachuoni mmoja alisema, mimi nikimuomba Mungu akinijibu hapo hapo nafurahia mara moja, asiponijibu nafurahia mara 10. Wenzake akamwambia, wewe umechanganyikiwa, ukijibiwa natakiwa furahia mara 10, usipojibiwa natakiwa huzunike. Akasema hapana, mimi Mungu akinijibu, pengine kanijibu katoa ngoma juani, hataki vile ninavyomkerakera. Kuna wakati unaomba kitu unapewa kwa kero, Unapewa kwa sababu mtu kapenda, yani nao linakera, haya chukua, kuna mkera. Na kuna wakati unapewa kitu kwa mapenzi. Kwa sio kila unapopewa haraka tuna Mungu ukaona Mungu anakupenda. Wakati mwingine Mungu anaona kero, staili uliotumia kumuomba, mambo uliyofanya Mungu amechukia. Kwa hiyo unaweza ukapewa kwa sababu umechukiwa. Si mnanielewa jamani? Kuna wakati unapewa kwa sababu upendwi. Sio kila ukipewa unapendwa. Kuna baadhi ya wanawake wanahudumiwa sana na wanaume huko nje, tena hata hawajawaoa. Mwanaume akitaka kitu hapo hapo, mwanamke akitaka kitu mwanaume kafanya, mwanamke anajiona anapendwa. Wakati mwingine sio kupendwa huko. Hebu nikupe mfano. Ikitokezea nyinyi mko wawili, mna ndugu yenu, wote mmempigia simu, mmemwomba hela. Kaka yako kapiga simu, kamwambia brother, nipatie 10,000, akamtumia, akamwambia hiyo hapo bwana ndugu yangu. Alafu wewe ukapiga simu ukamwambia brother, nipatie 10,000, akakwambia bwana na wewe unipigii simu mpaka uwe na shida. Wewe ukipiga simu unataka hela tu. Hebu njoo nyumbani kwanza tuonane. Unaambia nina shida sasa, akwambia ndio, njoo kwanza nyumbani tuonane. Ukafika nyumbani akakwambia karibu ndugu yangu, akakupa na juice kidogo ukanywa. Baada hapo akamaliza, mkapiga story heavy bwana za siku mbili tatu, alafu kamaliza hapo ndo akakupa hela. Kati ya yule aliopewa mwanzo na wewe uliocheleweshewa, nani anapendwa na ndugu yako hapo? Wewe uliocheleweshewa. Yule alikumisi, ndio maana ametaka muonane kwanza, mpige story. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anakumisi, hajakuona muda mrefu ukimuomba, hajaisikia sauti yako muda mrefu. Mungu ana wivu, inna Allahu yaghir. Mtume anasema Mungu anao wivu, na wivu wa Mungu uko sehemu mbili, pale unapomuomba asiyekuwa yeye na unapokaa muda mrefu hujamuomba. Wallahi Mungu anasikia wivu, anajiuliza huyu ana nini? Kwani anamuomba nani huyu? Au kuna mwingine? Hata mwanaume anayekupenda kweli, mwanaume mwenye mapenzi kweli kwa mwanamke wake, ikifikia mahala akaona mke wake hajamuomba muda mrefu, hajaambia mume wangu nataka hela nikasuke, nataka hela nikapake piko, nataka hela nikanunue hiki, hujamuomba muda mrefu, mwanaume anapata wivu, huyu shida zake anamaliza kwa nani? Mbona aniombi mimi? Mijanaume inayopenda mteremko tu ndo itanyamaza. Janaume linaopenda mteremko rahisi rahisi ndio tutasikia raha. Mimi mke wangu bwana anisumbui. Acha ubwege wewe. Huo ni ubwege. Lazima mke wako akuombe. Na wewe mwanamke, hiyo tabia ya kusema mie mume wangu anajua ninachokitaka simuombi, huo pia ubwege. Ukitaka kitu mwambie. Kuna wakati sisi wanaume tunasikia raha kuombwa kuliko kuwakadiria. Wanaume uongo kweli? Tunasikia raha ukiniomba, mimi najua mke wangu kweli ananihitaji mimi nimsaidie. Mkijikausha na sisi tunajikausha, ndo mnakaushiana wote, mnakauka. Ukiwa na shida sema, ongea. Mi sio malaika, mi sio Mungu niangalie kwenye nafsi yako nijue sasa hivi mke wangu anatamani kununua kitu kingine. Tuna mambo mengi, tuna focus huko nje. Kwa hiyo unatakiwa useme, mume wangu na shida ya hela, ninunue kitu fulani. Mume anasikia raha. Lakini narudia, kwa wanaume wenye kujitambua, mijanaume ya mteremko hii wala sio zao, wala sio pigo zao hizi, hawataki kusikia hayo mambo. Ukiona mume wako unamuomba afu analalamika kwamba na wewe nayo kila siku mara hiki mara kile, huyo mwanaume ana mushkeli huyo. Lakini naye usizidishe katika kuomba, basi kaa mizinga tu, wewe hujakaa kidogo. Kuna wanawake leo ukimapproach saizi, wewe unaongea naye vizuri, tunataka kumuoa bana, nimekupenda, nimekuelewa, I love you, I love you too. Mmeachana kwenye daladala, ukifika nyumbani message imeingia, baby umeme umeisha. Saizi sasa usiombe mwanamke uliyemapproach ana mtoto. Ufika nyumbani tusikia baby mwanao anataka chipsi. Dakika ile taratibu jamani. Mizinga isiwe mingi, lakini pigeni mizinga ila aste aste. Mnanielewa wanawake? Aste aste, msipige sana mizinga. Sasa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimuonja nayo. Ana mtoto muda wa miaka mingi, analalamika, nitapata wapi mtoto? Nitapata lini? Itakuwaje? Yeye na mkeo akawa analalamika. Siku moja, nakuja kwenye nukta ya mada muhimu. Siku moja Nabii Ibrahimu amekaa ndani kwake anapiga stori na mke wake, wakaja wageni wawili. Wale wageni walipopiga hodi kuingia, Ibrahimu alikuwa moja katika tabia yake, kikipikwa chakula anatoka nje, anasimama kama nyumba yake hii hapa, anasimama barabarani kama hapa, alafu anaangalia, akimwona kuna mtu amwelewelea, anamuita njoo, samahani bwana, naomba twende tukale nyumbani kwangu. Sisi leo akija wageni vyakula vinawekwa uvunguni, mnaficha. Nakwambia nyie hapa hatujapika toka asubuhi, acheni uchoyo. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam alikuwa anatoka kutafuta nani nitakula naye, anawachukua anaingiza nani. Alikuwa anapenda wageni kuliko maelezo, yani alikuwa wageni kwake ni raha. Leo sisi tumekuwa tofauti, hakuna watu wanaochukia wageni kama sie wanadamu wa leo. Hatupendi wageni, huo ndio ukweli. Mimi toka nimefika Tunduru sijamuona hata mtu mmoja kutualika tukale kwake mchana, hayupo. Yaani kuja mashehe, basi njooni kwangu mle chakula cha mchana, hayupo. Watu walivyokuwa nuksi. Zamani tunafanya mihadhara enzi yetu, tuko wadogo wadogo tunafanya mihadhara, si mnakumbuka nyinyi enzi yetu? Yaani tukifika kwenye mji watu wanapangiana zamu, leo wageni watakula kwako, kesho kutwa kule, hivyo. Sio tu kukaribisha, hiyo kuja kwenye muhadhara watu hawataki tena, kuonyesha kwamba watu hawapendi wageni. Lakini mgeni anapokuja nyumbani kwako, kama ungejua faida ya mgeni akija nyumbani kwako, kwanza siku atakayoondoka anaondoka na madhambi yenu yote nyumba nzima, anaondoka na manuksi yenu yote nyumba nzima. Akipita karibu na bahari, yale madhambi yanaenda kuingia baharini, nyinyi mnakuwa mko empty. Faida ya wageni. Leo si hatupendi wageni na tumeweka na maneno yetu, mgeni siku tatu siku ya nne mpe jiko apike. Ah, jamani, hizi lugha za wapi hizi? Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda wageni. Sasa wale wageni walipokuja, Ibrahimu akawa anahangaika kuwatafutia chakula. Kama mke wake, tuchukue mbuzi mmoja tuchinje. Wakachukua kimbuzi wakachinja. Akamwambia mke wake, tengeneza mikate. Mke wake akatengeneza mikate ikawekwa pale. Mke wake alikuwa anaitwa Mama Sara, na huyu Sara alikuwa ni mwanamke mrembo mzuri kuliko wote duniani. Mungu anasema wanawake wazuri kawaumba wawili tu, wengine wote mnajishaua tu. Wazuri kaumba wawili tu. Mtume anasema ma khalaqa Allahu mra'ata ajmale mimra'ata Sara mimra'ata Hawa thumma mra'ata Sara. Mtume anasema Mungu hajapatapo kuumba mwanamke mrembo mzuri kuliko mama Hawa na mama Sara. Hawa mke wa Adam, Sara mke wa Ibrahim. Hawa ndo wanawake wazuri peke yao ambao wameumbwa pasipo mfano. Sasa pamoja na uzuri wote wa Sara, alikuwa hana mtoto. Sara alikuwa anaumia. Wale wageni na Ibrahimu alivyoandalia chakula, baada ya kumaliza akawaambia karibuni kula. Wale wageni wakasema bahati mbaya sisi hatuli wala hatunywi. Ibrahimu akajua hawa ni malaika, ndio wenye tabia kwa hawali wala hawanywi. Akauliza, mmekuja kufuata nini kwenye nyumba yangu nyi malaika, mbona mmeingia kwa ghafla hivi? Wakamwambia, tunapita tu hapa, tunakwenda mji jirani anaoishi ndugu yako Luti, tunakwenda kufanya maangamizi kule kwa watu wanaofanya kaumu Luti, kwa tusindikize kidogo. Nabii Ibrahimu akati anawasindikiza njiani, wale malaika akamwambia Ibrahimu, pia tunakupa bishara, Mungu anakwambia utapata mtoto. Ibrahimu akafurahi sana. Ibrahimu aliporudi ndani kwake, breki ya kwanza kaenda kumbeba mke wake Sara, anamzungusha, anampiga mabusu, anamrusharusha. Alikuwa anajiweza eh? Sisi wake zetu sasa hivi hatuwezi kuwabeba matipotipo wengi. Bora uweke kijana mke kipota hapo kile unaweza kukibeba. Usiige nayo kama mwanamke mnene mashallah, kala vizuri kapendeza, alafu unambeba, itakuwa shughuli nyingine. Ibrahimu anamrusha juu mkewe, mkewe anamuuliza, mume wangu leo una nini wewe? Akamwambia, mke wangu habari njema. Habari gani? Wale wageni waliokuja hapo umewaona? Akasema nimewaona, wale ni malaika, wanataka nini? Akaambia wamesema tutapata mtoto. Sara akaanza kulia badala ya kufurahi. Ibrahimu anamuuliza, unalia nini mke wangu? Sara anasema najua mume wangu wewe ni mtume wa Mungu, Mungu hawezi kukuacha hivyo ufe bila kupata mtoto, lazima akupe msaidizi. Lakini huyo mtoto atakaa kwenye tumbo gani? Ibrahimu anamuuliza kwa nini?
Sara anasema mimi ni tasa na madaktari wote wamethibitisha mimi ni tasa, alafu vile vile nishakuwa mtu mzima, umri umeenda, siwezi kupata mtoto. Ibrahimu akamwambia hapana, mke wangu, utapata mtoto. Akasema siwezi kupata mtoto. Sasa tufanyeje? Akasema kwa sababu Mungu kasema mtoto yupo, na kuomba mume wangu utafute mke mwingine uoe. Ukishamuoa huyo mke atakuzalia mtoto. Ibrahimu akakataa sana, mkewe akambembeleza tena, akamwambia mke mwenyewe atoki mbali, tunaye humu humu ndani. Walikuwa na kijakazi wao anaitwa Hajar, yani alikuwa ni mtumishi wa ndani, ni mfanyakazi, ni house girl kwa lugha nyingine. Akasema muoe huyu house girl. Wanawake mambo vipi? Mbona mmenuna? Sasa wewe, ngoja nikwambie, mtoto wa kike, unaishi na house girl miaka 15, mnamfungia ndani, hamtaki hata nje atoke tena. Mtoto ameshakuwa, amepevuka, amebaleghe, mnataka afanyeje? Mwambie mumeo, bwana, huyu binti namuona ana tabia nzuri, anaweza kutuhudumia vizuri, hebu muoe, utapata thawabu wewe, Mungu atakupenda wewe, yaani utapendwa na Mungu kuliko unavyofikiria. Kina mama semeni inshallah, semeni kuanzia sasa tutawaambia ume zetu waoe mausigeli wetu. Subutu. Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wassalam anamwambia, anaambiwa na mkewe muoe Hajar, ikawa mbinde kidogo, mwisho akakubali. Siku alipomuoa Hajar, siku anamuingilia baada ya miezi mitatu baada ya ndoa yao, Hajar sasa anataka kula udongo, hataki tena kula chakula cha kawaida. Akisikia harufu ya samaki haipendi, akisikia harufu nyingine ndo anapenda. Yaani mambo yakabadilika, sasa ni mjamzito. Sasa tunafanyaje? Hajar alivyojiona mjamzito sasa akaanza kuleta nyodo kwa bi mkubwa. Hebu mabi wakubwa nyosheni mikono juu. Punga mkono wako tuwape vidonge vyao mabi wadogo. Punga mkono wako. Kama kuna bi mdogo kaolewa pamoja na wewe leo tunampa vidonge vyake. Mwambie wewe umeolewa kwa sababu nimetaka mimi, sema. Bi mdogo huyu akaanza, unajua mimi humu ndani ndo nina faida, wewe umekaa tu unajaza choo hapa, wewe una faida yoyote, umekaa. Sara akaanza kulia. Ibrahim kila akiingia ndani mkuta mkewe analia. Nini? Anaambia mume wangu, mke wako ananiumiza, na alikuwa anaishi nyumba moja. Mke wako ananiumiza, kwa nini? Maneno anoniambia ananitia uchungu, ana mimi nipo najaza choo tu. Maneno yakawa mengi mpaka Sara akashindwa kuvumilia. Akamwambia mume wangu, kwani aliyekushawishi umuoe Hajar nani? Akasema wewe ndio umenishawishi. Akasema ulinikubalia ulikataa? Akasema nilikukubalia. Akaambia leo nataka nikushawishi jambo lingine. Lipi? Akasema nataka umuache Hajar. Ibrahimu akasema mwanzo ulinishauri kheri, sasa hivi unanishauri shari, siwezi kumwacha. Sara akamwambia basi kama ndio hivyo mume wangu, nakuomba please ondokeni kwenye nyumba, siwezi kuona maumivu haya yanaendelea, naomba mtoke kwenye nyumba mkaishi kwengine. Ibrahimu anamchukua Hajar anaenda naye Maka, anatoka Misri Iraki anaenda naye Maka. Anafika Maka miezi 9 Hajar tayari ya kujifungua. Siku ambayo Hajar anajifungua, Mungu anamletea ujumbe, anaambia Ibrahimu, leo natakiwa urudi ukamwangalie mke wako kule Iraki, amwache Hajar yuko peke yake. Maka hakuna hata mtu mmoja, Maka ni jangwa tupu, pori tupu, wakati huo hakuna mtu anaoishi. Ndo kwanza Ibrahimu anataka kuanzisha mji, yuko yeye na mke wake tu. Mungu anamwambia muache mkeo hapa, urudi ukamwangalie mke wako kule Iraki. Ibrahimu anamwaga mkewe, mke wangu natakiwa nikamwangalie mwenzako. Hajar wivu umempanda, anaambia mume wangu, ndo kwanza nimejifungua leo, unataka kunikimbia, unitelekeze? Ibrahimu akasema ni Mungu ndio kaniambia. Akaambia kama Mungu kakwambia, nenda mume wangu. Ibrahimu anarudi, anakwenda zake Iraki, anafika anamkuta Sara analia tu muda wote, machozi. Usiku akaja tena wale wageni wakamwambia Ibrahimu, mwambie Sara.
Akayataka mwenyewe. Si tulipokuja kumwambia atapata mtoto tulimaanisha ni yeye ndo atakayezaa. Sasa yeye akasikiliza maneno ya madaktari akajiona kwamba ni sasa, akajipinga mwenyewe. Kwa Mungu akamwonyesha makosa aliyoyafanya. Sasa mwambie kwa mara ya pili, Mungu anamwambia na yeye atapata mtoto. Ole wake apinge na hilo. Ibrahimu alipomwambia Sara akasema sio nitapata, nishapata. Muda na yeye Sara akashika ujauzito akamzaa mwanawe. Miaka 5 Ibrahimu akakaa mpaka 4 hajaenda kumuona mwanaye kichanga. Hapa ndo kwenye nukta ya mada yangu sasa. Anatoka Ibrahimu baada ya miaka 4 anaingia Maka, anamkuta mke wake amejenga kijijumba, anakaa na mwanawe. Kitoto kina miaka 4 Kiismaili, kinacheza cheza, kinaanza kuita baba. Na wakati ule ndo mtoto anapendeza, ana raha. Kipindi ambacho mtoto ana raha naye miaka 2, 3 mpaka 4, unasikia raha. Ibrahimu anacheza mtoto wake. Alipofika tu amemshika mtoto. Usiku alipolala, Mungu akamletea ndoto, akamwambia mchinje huyo mwanao. Ibrahimu kaota ndoto siku ya kwanza, akasema Mungu gani anasema watu wachinje watoto wao, itakuwa shetani. Akapuuza. Alipolala usiku wa pili tena ndoto ikamjia tena, mchinje mwanao. Alipolala siku ya tatu ndoto ikaja tena, mchinje mwanao. Ibrahimu akaona hii ndoto iko serious. Akamchukua mwanae Ismaili, kilikuwa kina akili. Unajua kuna vitoto vingine vidogo lakini vina akili tayari. Angalia mitandao, utakuta mtoto mdogo anapanga timu nzima ya mpira, lakini mitume hata wawili hawajui, na Muislamu, na baba yake anasikia raha. Inna lillahi. Ibrahimu anamwambia mkewe, haya, anamwambia mwanaye, mwanangu njoo, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimeona na kuchinja, niambie tufanyeje? Mwanaye akamwambia baba, fanya nichinje. Nichinje baba, si Mungu akuonyesha nichinje. Ibrahimu akamchukua mwanaye ile anataka kwenda kumchinja, Mungu akawaletea kondoo. Kisa ni kirefu, muda hautukubalii, lakini tungeeleza mambo yaliyotokea hapa. Mungu akamletea hapa. Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim. Kama wewe unataka tukuokoe kwenye majanga, tukuokoe kwenye mabalaa, tukuokoe kwenye shida, pendelea kuchinja. Ukipendelea kutoa kafara ya kuchinja, wafadainahu bidhibhin adhim, tunakuokoa na matatizo makubwa kupitia mnyama mtakatifu. Ndiyo maana mkurugenzi ametangaza toka juzi, tutakuwa na dua kubwa ahlul makan, dua ambayo kazi yake kubwa ni kuhakikisha Mungu anatuokoa kwenye majanga. Kuna watu hapa mna majanga mazito, kuna watu mmesingiziwa makesi, kuna ndugu zenu wako magerezani wamefungwa kwa kuonewa, kuna watu mmeporwa mashamba yenu, kuna watu mmenyang'anywa majumba yenu, kuna watu mmeporwa haki zenu, kuna watu mmeibiwa waume zenu, kuna watu mmeibiwa wake zenu, mmedhulumiwa katika kila namna. Kama wewe umedhulumiwa kwa namna yoyote ile, dua tunaokwenda kuifanya ahlul makan, tutamwaga damu ya mnyama, tutachinja kama Ibrahimu alivyochinja kumuokoa mwanawe. Kuna watu watoto wenu hapa washaandikiwa na wachawi wafe. Wallahi nakwambia, huyo mtoto wako ambao unasema ndo tegemeo langu, mtoto wangu ana akili nyingi, anavyoenda shule ananifurahisha. Wallahi kuna mchawi kashachukua namba za mtoto wako, kasema huyu mtoto afiki miaka 18 tunamuua au tunampa maradhi ya kuparalyze. Kuna watu washapanga. Wewe mwenyewe hapo una mipango mingi, umepanga kwamba shamba langu la safari la ufuta ama la karanga ama la korosho, nikivuna nitanunua gari. Kuna mchawi tayari kakaa mahala anasema hilo shamba utalisikia kwenye bomba, watafaidika wenzako. Mabalaa kama haya, kama kuna watu wamekuandikia wakuingize kwenye matatizo, kuna watu wanakuombea mabaya uharibikiwe, basi dua ya ahlul makani ikifanyika na damu ya mnyama ikachinjwa, mnyama akaangusha damu pale, unaenda kuokolewa na Mwenyezi Mungu na mabalaa mazito ambayo watu walikuandikia. Ndugu zangu, we hapo hujijui, si tunaelewana vizuri? Wallahi we hujui hapo watu wamekufanya nini, hujui, we unaenda tu. Lakini kwa dua ya ahlul makan itafuta kila ubaya wanaokuandikia watu. Tuseme inshallah. Wewe kama watu hawakukubali kwenye maisha yako, watu hawakupendi kwenye maisha yako, dua au ahlul makan itawafanya watu watakupigia salute na watu watakuogopa, na wewe ndio utakuwa mfalme katika mambo yako. Tuseme inshallah. Nisingependa watu wakose hii dua ya ahlul makan.